Use young people because they have a potential for tomorrow.
Embu Senator Alexander Mundigi has sharply criticized Rigathi Gachagua's continued Belfast of the political kingpin of the Mount Kenya region, insisting that Deputy President Kithure Kindiki holds the right influence. Speaking on Sunday at a church service in Mbeere South, Senator Mundigi framed the recent Mbeere North parliamentary by-election as a decisive test of influence between the two powerful figures. He argued that the victory of UDA's candidate Leonard Muthende, who was actively campaigned for by Kindiki, served as a direct repudiation of Gachagua's authority.
Siasa ya Mbeere North ilikuwa ya Muthende na mtu wa opposition, lakini after that nataka Gachagua nikwambie, ulikuwa unjipiga kifua. Hata unakumbuka ulisema utakuja marking scheme na kusema ati utasema ni nani atachaguliwa Embu governor, senator, women rep, MP na MCAs. Nataka nikupatie last warning, wachana mambo ya Embu County. Uko na county ya Nyeri, hakuna wakati hata moja kusasikia ukisema mambo ya leaders wa Nyeri. Kila kitu yote ni kutokana na leaders wa Embu County. Wachana na sisi. Wakati huu kaunti 10 tuko katika mikono ya Profesa Abraham Kindiki Kithure, na ndio makamu wa rais wa Kenya. Na kwa sababu sasa hii election imeisha, wewe unafaa urudi nyumbani. Wachana sisi, wachana mambo ya Embu, kwa sababu wakati huu kingpin wa Mount Kenya ni profesa, ni makamu wa rais Profesa Abraham Kindiki Kithure, na tunataka mtu ambaye ni shujaa, tunamtuma juu ya development.
HIV.